Toka!
Baba, ni kitu gani ambacho mimi nimekukosea? Baba, unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho mimi nimekikosea? Mama ndo amekosea baba, sio mimi. Hata kama utanikataa kama sio mtoto wako, lakini kamwe wewe utaendelea kuwa baba yangu na sina baba mwingine zaidi yako wewe baba. Wewe ndo baba yangu.
Unaweza ukaniambia ni sababu gani zimekufanya umfukuze Suzi? Unaweza kuniambia?
Unajua baba,
Kimya. Sababu nimekuacha ukae humu ndani, umeanza kunipanda kichwani. Sasa humu ndani toka, toka!
John hawezi kuondoka mahali popote pale baba.
Hela inaingia sasa. Tunamwekea hadi video.
Hmm?
Kidogo nilikuwa serious, lakini unajua mwanangu kwenye maslahi kwenye bwana kama usimpa
Yeah.
ila akasema usishuti hivi vitu ambavyo vinakuingizia hela. Mwisho wa siku kudai ikatokea lolote mgacha.
Dogo mshuti video.
Japokuwa
Adeki. Sasa video inashutia hivi inaenda kupata 11,000.
lazima
Mpaka natembea mwanangu.
za Sunday kwako.
Eh, eh. Baba naye kama video ya ovyo, unaona kama anashuti cha kipande tu hivi. Alafu nachanganya pale kuja kurudi jioni unakuta 50,000.
Eh.
Eh. Wa.
Nachukua view ni
Devi uka.
utakuja ni yeah.
Devi uka. Eh.
Hivi yupo mbande hapo.
Kwa hiyo nafanya namsubiri.
Akaka hatuwezi kuondoka bila Devi.
Ah, poa.
Na kwenyewe nataka niongee naye akubali kula hasara leo.
Eh, atufuate. Atusubiri.
Atusubiri. Wenyewe namkopa. Lazima atakubali lakini.
Ya masomo, alipata rafiki mpya aitwaye Evodia. Wawili hao walisaidiana sana darasani, wakihimizana kusoma kwa bidii ili kujaribu bahati yake jijini Dar es Salaam. Alizunguka mitaa ya Kariakoo akiwa na begi lake dogo mgongoni, akitafuta suluhisho la haraka. Hatimaye, alipanda basi bila hata kujua linampeleka wapi. Aliposhuka aliuliza, "Hapa ni wapi?" Mtu mmoja alimjibu, "Hapa ni Bunju basi haya." Ghati hakushikwa na wasiwasi sana. Alijua lazima atapata sehemu ya kulala. Ilipofika saa 10 jioni, wazo lilimjia kwenda kuomba kazi za ndani katika nyumba za watu. Alifika katika nyumba moja na kujitambulisha kwa mama mwenye nyumba. "Shikamoo mama, naitwa Ghati, nimekuja Dar es Salaam leo kutafuta kazi. Natokea Mara, naomba unipe kazi yoyote ya ndani ili niweze kupata sehemu ya kuishi." Yule mama alimtazama kwa mashaka. "Sikujui," alisema. "Nikikupa kazi halafu uibie vitu vyangu, nitamtafuta nani?" Ghati alimwomba kwa unyenyekevu, akimweleza kuwa hana mahali pa kwenda na anahitaji kazi. Bahati nzuri, mama huyo alikuwa akihitaji mfanyakazi wa ndani kwa muda mrefu. Baada ya kusita, hatimaye alikubali. "Kazi yako ni kusafisha nyumba, kupika na kufanya usafi wa mazingira. Mshahara wako utakuwa shilingi 50,000 kwa mwezi." Ghati alikubali bila kusita. Hakujali mshahara.
Hela inaingia sasa. Tunamwekea hadi video.
Hmm?
Kidogo nilikuwa serious, lakini unajua mwanangu kwenye maslahi kwenye bwana kama usimpa
Yeah.
ila akasema usishuti hivi vitu ambavyo vinakuingizia hela. Mwisho wa siku kudai ikatokea lolote mgacha.
Dogo mshuti video.
Japokuwa
Adeki. Sasa video inashutia hivi inaenda kupata 11,000.
lazima za Sunday kwako.
Mpaka natembea mwanangu. Eh, eh. Baba naye kama video ya ovyo, unaona kama anashuti cha kipande tu hivi. Alafu nachanganya pale kuja kurudi jioni unakuta 50,000.
Eh.
Eh. Wa.
Nachukua view ni
Devi uka.
utakuja ni yeah.
Devi uka. Eh.
Hivi yupo mbande hapo.
Kwa hiyo nafanya namsubiri.
Akaka hatuwezi kuondoka bila Devi.
Ah, poa.
Na kwenyewe nataka niongee naye akubali kula hasara leo.
Eh, atufuate. Atusubiri.
Atusubiri. Wenyewe namkopa. Lazima atakubali lakini.
Nyumbani kwako. Hilo jini likijitokeza tu unampulizia huo usembe. Hivyo basi haturudi tena katika nyumba yako. Hautamuona tena na wala kukusumbua hatakusumbua. Unaweza ukaenda.
Kwenye gari.
Karibu bahati yake jijini Dar es Salaam. Alizunguka mitaa ya Kariakoo akiwa na begi lake dogo mgongoni, akitafuta suluhisho la haraka. Hatimaye alipanda basi bila hata kujua linampeleka wapi. Aliposhuka aliuliza, "Hapa ni wapi?" Mtu mmoja alimjibu, "Hapa ni Bunju basi haya." Ghati hakushikwa na wasiwasi sana. Alijua lazima atapata sehemu ya kulala. Ilipofika saa 10 jioni, wazo lilimjia kwenda kuomba kazi za ndani katika nyumba za watu. Alifika katika nyumba moja na kujitambulisha kwa mama mwenye nyumba. "Shikamoo mama, naitwa Ghati, nimekuja Dar es Salaam leo kutafuta kazi. Natokea Mara, naomba unipe kazi yoyote ya ndani ili niweze kupata sehemu ya kuishi." Yule mama alimtazama kwa mashaka. "Sikujui," alisema. "Nikikupa kazi halafu uibie vitu vyangu, nitamtafuta nani?" Ghati alimwomba kwa unyenyekevu, akimweleza kuwa hana mahali pa kwenda na anahitaji kazi. Bahati nzuri, mama huyo alikuwa akihitaji
Hela inaingia sasa. Tunamwekea hadi video.
Hmm?
Ndio serious, lakini unajua mwanangu kwenye maslahi na ndio maana hiyo msimpa
Yeah.
ila akasema usishuti hivi vitu ambavyo vinakuingizia hela, mwisho wa siku kudalika ikatokea lolote mgacha.
Dogo mshuti video.
Japo kwetu
Adeki. Sasa video inashutia hivi inaenda kupata 11,000.
lazima
Mpaka zinatembea mwanangu.
za Sunday kwako.
Eh, eh. Baba naye kama video ya ovyo, unaona kama anashuti cha kipande tu hivi. Alafu nachanganya pale kuja kurudi jioni unakuta 50,000.
Eh.
Eh. Wa.
Chukua vyuni
Devi uka.
nakuja nini?
Devi uka.
Yeah.
Eh.
Hivi yupo mbande hapo.
Kwa hiyo nafanya namsubiri.
Akaka hatuwezi kuondoka bila Devi.
Ah, poa.
Na mwenyewe nataka niongee naye akubali kula hasara leo.
Eh, atufuate. Atusubiri.
Atusubiri. Mwenyewe namkopa. Lazima atakubali lakini.
mashaka. "Sikujui," alisema. "Nikikupa kazi halafu uibie vitu vyangu, nitamtafuta nani?" Ghati alimwomba kwa unyenyekevu, akimweleza kuwa hana mahali pa kwenda na anahitaji kazi. Bahati nzuri, mama huyo alikuwa akihitaji mfanyakazi wa ndani kwa muda mrefu. Baada ya kusita, hatimaye alikubali. "Kazi yako ni kusafisha nyumba, kupika na kufanya usafi wa mazingira. Mshahara wako utakuwa shilingi 50,000 kwa mwezi." Ghati alikubali bila kusita. Hakujali mshahara, kwani shida yake kuu ilikuwa kupata sehemu ya kuishi. Alianza kazi kwa bidii na uaminifu mkubwa, kiasi kwamba yule mama alifurahishwa na uchapakazi wake. Ingawa alikuwa amekubali kazi hiyo, alijua moyoni mwake kuwa ilikuwa ya muda tu. Kila usiku baada ya kazi, alichukua daftari lake na kujisomea kimya kimya bila yule mama kujua. Siku za likizo zilivyokuwa zinaisha, alianza kupanga namna ya kuondoka usiku bila kumjulisha mama mwenye
Mufina, Mufinanga. Mufinanga, Mufina, Mufinanga, Mufinanga, Mufina, Mufinanga, Mufinanga, Mufina, Mufinanga.
Hela inaingia sasa. Tunamwekea hadi video.
Hmm?
Ndio serious, lakini unajua mwanangu kwenye maslahi na ndio maana hiyo msimpa
Yeah.
ila akasema usishuti hivi vitu ambavyo vinakuingizia hela, mwisho wa siku kudalika ikatokea lolote mgacha.
Dogo mshuti video.
Japo kwetu
Sasa video inashutia hivi inaenda kupata 11,000. Mpaka zinatembea mwanangu.
Sasa Sunday.
Eh.
Kwako?
Eh. Baba naye kama video ya ovyo, unaona kama anashuti cha kipande tu hivi. Alafu nachanganya pale kuja kurudi jioni unakuta 50,000.
Eh.
Wa.
Chukua vyuni.
Devi uka?
Kuja nini?
Devi uka?
Yeah.
Eh.
Hivi mbande hapo.
Kwa hiyo nafanya? Namsubiri?
Kaka, hatuwezi kuondoka bila Devi.
Ah, poa.
Na mwenyewe nataka niongee naye.
Eh, atufuate.
Akubali kula hasara leo.
Atusubiri.